Hii ni Mtoro TV.
Kuna akina mama unaweza ukawachumbia kwa njia ya swaraha, kwa njia ya wazi, na kuna akina mama huwezi kuwachumbia ila kwa njia ya mafumbo. Ukichumbia kwa njia ya wazi ni haramu na dhambi unapata, lakini kuna mwingine haifai kabisa kumchumbia, iwe kwa njia ya wazi hata kwa njia ya mafumbo. Kwa mfano, mwanamke aliyeachwa na mumewe talaka rejea, kwa maana talaka moja au talaka mbili, mwanamke kama huyu ni haramu kumchumbia, iwe kwa njia ya wazi wala kwa njia ya mafumbo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani kwamba wanaume waliowaacha wanawake hawa wao wana haki zaidi ya kuwarudisha katika himaya yao. Kwa maana ikitokea mtu ameacha talaka rejea moja au mbili, yeye ana haki zaidi ya kumrudisha mwanamke huyo katika ndoa kulikoni wewe ambaye utakayekuwa mpya. Sasa mwanamke kama huyo kumchumbia moja kwa moja ni haramu, aliye katika eda ya talaka rejea. Lakini kuna mwanamke mwingine anaweza akawa katika eda lakini isiyokuwa ya talaka rejea. Anaweza kuwa katika eda ya talaka tatu, ameachwa talaka tatu, yuko eda. Lakini anaweza akawa katika eda ya kufiwa na mumewe, au anaweza akawa katika eda ndoa yao ilikosa vigezo vya kisheria ikavunjwa au ikavunjika, atakaa eda mwanamke huyu. Sasa mwanamke huyu aliyeachwa talaka tatu au aliyevunjiwa ndoa yake au aliyefiwa na mumewe, mwanamke huyu unaweza kumchumbia, lakini huyu atachumbiwa kwa mafumbo na sio kwa matamshi ya wazi. Nambari tatu, mwanamke asiyekuwa katika eda, huyo unaweza ukamchumbia hata kwa njia swaraha. Unaweza ukamwambia kwamba mimi ninataka kukuoa na wala kusiwe na tatizo lolote kwa mujibu wa sheria. Baada ya kueleza hayo, kuna kitu kidogo nikiweke tambihi. Watu wakishachumbia wanakuwaga na tamaduni za kutoa huduma, matumizi kwa wale wachumba wao, tu wanapeleka matumizi yale. Lakini yawezekana ndoa ikafanyika au isifanyike. Sheria inasemaje? Ikiwa ndoa haikufanyika, mwanamume ana haki ya kwenda kudai kile alichokitoa au hana haki ya kudai kipindi kile cha uchumba? Sheria inamruhusu mwanamume kama alikuwa anatoa huduma kwa mchumba wake kipindi cha uchumba kwenda kudai zile gharama zake kama atakuwa ameghairi. Likitokea hilo, wala tusishangae na kuona kwamba huyu bwana amekiuka taratibu. Lakini vile vile niweke tambihi nyingine, kuna baadhi ya watu ni wadadisi na ndivyo inavyotakiwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, akikujilieni mtu mnaridhika na dini yake na tabia yake, muozesheni. Sasa kuna watu wamejiwekea taratibu, utakapokwenda kuposa hayuko tayari kukuozesha binti yake mpaka kwanza ajiridhishe kuhusiana na tabia. Sasa anaweza akafanya upelelezi. Sasa yawezekana ukafatwa wewe kaka wa aliyekwenda kuposa au rafiki wa aliyekwenda kuposa na anayetarajiwa kuwa baba mkwe wa huyo rafiki yako, ikawa anakudadisi kutaka kujua taarifa za tabia za huyo atakayekuwa mume. Sheria inasemaje? Linaruhusiwa Kusema mabaya kama atakuwa nayo au siruhusiwi? Sheria inakutaka useme mabaya aliyokuwa nayo huyo rafiki yako, lakini kwa lengo la kutengeneza. Utasema fulani yuko kadha, yuko kadha, yuko kadha, yote sema. Na hilo alishafanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alifatwa na mama mmoja aliyefatwa na wachumba wawili, mmoja anaitwa Muawiya na mwingine akiitwa Abu Juhum. Walikuwa wanataka kumposa binti mmoja. Alipokwenda akawa anamtaka ushauri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vipi kuhusiana na hawa mabwana, nataka niwaozeshe binti yangu. Mama huyu anaitwa Fatima binti Qais. Baada ya kufika pale akamwambia Abu Juhumi, yeye huwa hateremshi fimbo begani, fimbo yake haishuki begani, ikiwa na maana ni mpigaji. Yeye kupiga kwake yeye yuko vizuri, lakini huyu mwingine yeye ni fakiri. Akaeleza wazi kabisa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alafu yawe maamuzi ya yule mwenyewe aliyefatwa. Huo ulikuwa ni upande wa kuchumbia. Baada ya hapo sasa tunaingia katika taratibu zenyewe, hasa taratibu za ndoa, namna ya watu kuozeshana. Sheria inasemaje katika kuoa? Ndoa ni jengo. Ikiwa ndoa ni jengo, basi lazima litakuwa na nguzo. Kama ni jengo, lazima litakuwa na nguzo zipatikane, na hizo nguzo za ndoa ziko tano. Ikipungua moja tu hakuna ndoa. Moja tu ikipungua, basi mwanamke aliyekuwa nyumbani usihesabu kuwa ni mke. Nguzo ya kwanza, apatikane anayeitwa mke, patikane huyo. Hiyo nguzo ya kwanza, ili kinachofanyika kiwe ndoa. Nguzo ya pili, apatikane anayeitwa mume. Hiyo ni nguzo ya pili. Nguzo ya tatu, apatikane anayeitwa walii, kwa lugha nyingine tutamwita msimamizi. Na nguzo nyingine ya nne, apatikane shahidi au mashahidi. Hiyo nguzo ya nne. Na nguzo ya tano, lipatikane matamshi. Yale matamshi ni muhimu yale sana, na yana mifumo yake. Ukikosea tu, hata kama walikuwa mashahidi, alikuwepo mume, alikuwepo mke, alikuwepo nani, mkapika pilau, mkajaza kila kitu, mkakodi ukumbi, mkikosea katika matamshi tu, kilichofanyika hapo hakiitwi ndoa.
Hii ni Mtoro TV.